ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه وترسم بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwelekee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, muhadhara wetu utakuwa unaelezea kuhusiana na kaifiyatu hali sihir, namna ya kuondoa uchawi. Kwanza kabisa ifahamike kwamba katika mkoa wetu huu wa Kigoma na ndani ya masiku haya bilkhusus tumekuwa tukitembelewa na watu waliokuwa na sifa hizi. Tena kwa bahati mbaya watu hawa wanajitangaza wazi wazi, wanakaa katika maeneo matakatifu kama misikitini na maeneo mengine ya wazi, ikiwa lengo lao ni kufanya matendo ambayo bila shaka matendo hayo yananasibiana na uchawi, na ikawa kitendo chao hicho kimesababisha kuacha matatizo na madhara makubwa katika familia moja au nyingine, jambo ambalo haliwezi kuwa ni lenye kukaliwa kimya, na hasatan na maduati wanaolingania katika tauhid, kwa sababu kufanya hivyo ni kuacha madhara yaenee katika jamii, ni kuacha shirki ienee katika jamii na mfano mambo kama hayo, hali ya kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amerudi mambo haya na ameyatahadharisha mambo haya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea hukumu ya mambo ya uchawi kwamba jambo hili linamfanya mtu kutoka katika dini ya Uislamu. Baada ya utangulizi kama huo, tutaangalia mwanzo kabisa kabla ya kufika katika nukta ya msingi. Swali la kwanza, bi ayi shay'in yakunu sihir. Mtu lazima afahamu ni kitu gani, ni kwa kitu gani unakuwa uchawi. Watu wengi ambao wanaoathirika na mambo kama haya wanaingia katika jambo hili kwa sababu ya kutokujua ni kwa kitu gani unapatikana uchawi. Yaani Waislamu wengi hawajui uchawi unapatikana kwa nini, mpaka akatokea mtu akasema mimi ni bingwa wa dua, mimi ninaweza kufanya matatizo yako yakaondoka. Lakini kimsingi lau kama Muislamu angefahamu, angejua namna ya kutofautisha ni yupi ambaye anamsomea dua na ni yupi ambaye anamroga, kwa sababu kuna uchawi wa talasimu, kuna uchawi wa ruqya za kishaitani ambazo hizo hufanana moja kwa moja na hufananishwa moja kwa moja na zile ruqya za kisheria. Kwa mfano, mtu anaposema kwamba amesimama uwanjani akasema nawaita wakina fulani na fulani wanaotoka baharini, wanaotoka milimani, ili waje sehemu fulani wafanye jambo fulani, na waiteni kwa majina fulani na kadha na kadha.
Kuna watu wana mashetani katika umbile la nyoka, wako mashetani ambao ni mathaabin. Mathaabin kwa maana mashetani ambao wana umbo la nyoka. Wakati huo nitamwita mmoja kila shetani kwa jina lake, na atakayesikia jina haraka inuke nilijue grupu lake. Mlobara na baharini, fikeni haraka sana, mnaitwa na Sabasibu, mwamjua vizuri sana. Asikaidi yoyote amri hii, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, musri'ina ta'iina hayrina shahisina baitin Dhalilin.
Haya ni misamiati au ni matamshi ambayo hayatamkwi na Waislamu, hayapatikani katika mwongozo wa kitabu wala mwongozo wa sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini utofauti baina ya huyu na huyu, huyu anajiita kuwa ni shekhe, anajiita kuwa ni mwalimu, anajiita kuwa ni ustaz, lakini mwisho wa siku akikaa pale anaita mashaitani, kisha yale mashaitani yanawaandama wale ambao waliohudhuria katika hadhara ile. Hii ni nukta ya msingi ambayo kila Muislamu anatakiwa atege sauti kwamba bi ayi shay'in yakunu sihir. Uchawi ayuha almuslimun yakunu biiddati turuq, uchawi unakuwa kwa njia nyingi sana, na nitataja mambo kadhaa kadhaa ambayo yatakuonyesha kwamba mtu akikuroga na kuroga kwa njia gani. Kwa mfano, njia ya kwanza yakunu sihru bil akli, unapatikana uchawi kwa kula. Fayudau sihru fi ta'ami wa yakuluhu almashhur wa huwa la ya'lam, ukawekwa uchawi katika chakula, kisha kile chakula akala yule aliyechawiwa, aliyerogwa, aliyakuwa hajui. Fayuathiru sihru fihi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kisha uchawi ukamwathiri hali ya kuwa yeye hafahamu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kad la yuathir bihifdhihi subhanahu, na unaweza usimwathiri pamoja na kwamba ameula kwa hifdhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika njia za uchawi. Ama mtu anakuwekea kitu, zamani tulikuwa wanaita kizimba au kitimba. Amewekewa kitimba au kizimba katika chakula, napakwa uchawi katika andazi, napewa mtoto, basi mtoto yule baada ya masaa kadhaa anaanza kupata madhara na muda fulani anafariki. Katika sura kama hiyo, hii ni sura moja katika sura za uchawi. Sura ya pili katika sura za uchawi, yakunu sihr bishurb. Yakunu sihr bishurb, uchawi unakuwa kwa kinywaji ambacho kinywaji hicho inawezekana ikawa ni kinywaji cha maji ya kawaida, maji ya kunywa, au kinywaji cha juisi, au kinywaji cha maziwa, au chai na mfano wake. Mchawi atakapomwekea yule mashuru ndani ya kinywaji chake uchawi, atapatwa na madhara yanayotokamana na uchawi idhnillah, kama jinsi ilivyokuwa haya katika chakula, au anaweza asipate hayo madhara kwa hifdhu min Allah subhanahu wa ta'ala, sababu uchawi haufanyi kazi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka kwamba uchawi ule ufanye kazi. Na katika nukta hii nitatoa mfano na yale ambao wanafanya baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wanawaita watu mathalan katika viwanja, kisha wanawaambia waje wao wenyewe na maji yao, na hii ni shubha. Anapokuambia wewe uje na maji, maana yake ni kwamba anataka kutengenezee kitu fulani katika akili yako kwamba yale maji hata kama yatakuachia madhara, basi utambue kwamba ni maji uliyokuja nayo wewe mwenyewe ukiwa unajua salama ya yale maji. Lakini baadaye atakuomba yale maji, ima utayaacha alale nayo au pale pale. Kisha baada ya kuyachukua yale maji, kuna mambo ambayo atakayoyafanya yale maji, ima kuna maneno ambayo atasema, atapuliza humo, ule upepo wake unaotoka ndani ya mdomo wake ambao ni mchafu uliochanganyika na udi au ubani au kitu chochote ambacho ni katika mambo ambayo ni mawadi sihiri, ingie katika yale maji. Kisha baada ya kuingia katika yale maji, akayauza yale maji au akakupa bure yale maji, ukaondoka nayo kwa masharti na maelekezo ambayo atakayokuelekeza. Ukishafika nyumbani uyatumie yale maji kwa kutumia yale maelekezo yake. Baada ya kuyatumia yale maji, yale ambayo yatakayokupata yatakuwa yametokamana na ule uchawi ambao yeye aliyoweka. Na wengi hufanya hivi kwa sababu, watu wa sura hii hufanya hivi kwa sababu ya kujipatia kipato, kwa sababu ya kujipatia kipato. Wakaongea na mashaitani Kisha yale mashaitani yakatekeleza yale ambayo anayataka baada ya yeye kutekeleza ya kwao, kisha akafanya tukio kama hili. Hii ni moja katika njia ambazo zinazofanywa na wachawi. Na hili tunatolea mfano mara nyingi sana tukio ambalo au mambo ambayo huwa anafanya Sabasi na mfano wake, ambao aliwaita watu ile Tanganyika, akawa anawaambia maneno ambayo yale maneno yanaendana sambamba, zile saj'i ni maneno ya kishaitani. Anawaita mashaitani wanatoka bara na baharini, anawaita kwa majina yao, kisha anawaambia baadhi ya maneno, kisha anawaelekeza wale watu ambao waliokuwepo pale. Anasema ikiwa mtu ana shetani la nyoka, basi atakuja akiwa anatambaa kama nyoka. Ikiwa ana shetani la mnyama fulani, basi atakuja analia kama huyo mnyama.
Namwita kila mmoja shetani kwa jina lake. Asiyesikia jina nitataja taifa lake. Asiyesikia taifa nitataja ukoo wake. Asiyesikia ukoo nitatoa ishara zake. Taanza na Sultani, mtoto wa Sultani. Uko wapi Sultani ibn Dukhani? Ainaka ya Sultani ibn Mushtakhani? Mlobara na baharini, fikeni haraka sana. Mnaitwa na Sabasibu, mwamjua vizuri sana.
Na kweli akawa anawaambia watu wamwangalie katika macho yake, kwamba niangalieni machoni mwangu. Kila anayemwangalia machoni anaanguka, anapatwa na ile shetani na anaanza kupiga kelele, baadhi ya wanawake mpaka mavazi kuwavuka na mfano wa mambo kama haya.
Nikwambieni niangalie, maana yake niangalie. Atakamatwa na majeshi ya Allah baada ya kuniangalia kwa vile ambao watakayaona majeshi ya Allah, ataletwa hapa mbele kwa umbo lake kama ni nyoka, atakuja hivyo hivyo akitembea kinyoka nyoka hapa mbele. Kwa muda huu naomba mtazame, niangalieni.
Hii pia ni katika aina ya uchawi, kwamba mtu anakuja, lakini nia ya yule bwana anakusudia kwanza kutaka kukuonyesheni na kukufisheni kwamba yeye ana uwezo wa kuthibitisha ule ugonjwa uliokuwa nao hali ya kuwa hauna. Wapo watu ambao watapandwa mashaitani ambao hayakuwepo min qabl. Baada ya kupanda mashaitani kwa sababu ya kuitwa na yeye, hayatowahi kuondoka hata siku moja. Na wengine yanaweza yakatulia kwa sababu ya yale masharti ambayo atakayemwekea yule, lakini yeye atakuwa siku zote ni mtumwa wa yale mashaitani. Na tunayaeleza haya ni mambo ambayo tayari yametokea miaka 4 iliyopita katika uwanja wa Lake Tanganyika na maeneo mengine ya wazi. Ndugu zetu wengi, jamaa zetu wengi wamebaki na madhara na matatizo makubwa sana katika miili yao baada ya kufika katika maeneo kama hayo na kufanyiwa haya ambayo ninayoyaeleza.
Wapeni njia, walete, wapeni njia, wanakuja huku mbele. Niangalieni usoni.
Hii ni moja katika njia za uchawi. Kadhalika katika njia ya tatu ya uchawi, yakunu sihru bil kitaba. Hii kabla ya kwenda kwenye njia ya tatu. Kwa nini mtu huyo anabaki na madhara? Kwa sababu kuna mawadi fulani ambazo huyu mtu anakuwa amelishwa katika yale maji au katika kile chakula, zile mawadi haziwezi kuondoka, yani vile vitu haviwezi kuondoka katika tumbo la yule ambaye aliyerogwa kama hatodirikiwa kwa kupewa dawa au kwa kusomewa adhkari au ruqya ya kisheria. Na miongoni mwa dawa ambazo zitamfanya mtu huyu hawezi kusalimika na uchawi ule ni dawa za kuharisha na dawa za kutapika, ili uondoe kile ambacho kilichopo ndani ya tumbo lako. Na ama ikiwa ni kwa njia ya kukurushia mashaitani, basi haiwezi kuondoka isipokuwa an tariqi ruqyatu shar'iyya wal adwiyatu mubaha, ruqya za kisheria katika adhkari na Qur'ani na dawa ambazo zilizokuwa za kihalali. Hii ndiyo njia moja ambayo unaweza ukaitumia. Bi ayi shay'in yakunu sihr, kwa kitu gani unakuwa uchawi? Yakunu sihr bil kitaba. Pia uchawi unapatikana kwa kitaba, yani kuandika talasimu na haya majedwali. Talasimu na majadwali ni mtindo maarufu ambao wanautumia sana maustazi, waganga wa kiustazi, ambao hawa huwa wanahangaika siku zote na madaftari. Utaona anapanda anateremka, ukiangalia vidole vyake vimetapakaa rangi nyekundu, rangi ya zafarani.
Sababu kila anapoamka anaamka na ile rangi, anachovya anaandika jedwali, anachovya anaandika majina. Tumeeleza tulipokuwa Masjid As-Sabirin kaifia namna gani wanavyofanya kuandika zile hurufu al-abjadiyya, kutumia baadhi ya majina ya watu na majina ya mashaitani na mfano wa hayo, kisha wanayaagiza hayo mashaitani kufanya kile ambacho wanachokitaka. Wanawachuoni wanasema katika njia ambazo athari yake ni ndogo sana ni njia hii, na ndio maana waganga wa kiustazi wengi wao wanaangukia katika uongo. Waganga wa kiustazi hawa wanaandika talasimu na majiduali, wengi wao wanaangukia katika utapeli. Yani wengi kila wanachokifanya huwa hakiathiri, kwa sababu ili uweze kumwathiri mgonjwa yule mtu ambaye unayemkusudia ni lazima kuwe na athari, lazima kuwe na athari, anywe maji au anywe ale chakula ambacho wewe umeweka mle, kwa kile kitu kiende moja kwa moja katika ile sehemu unataka iathirike, au utumie kuchukua sehemu ya nguo zake, sehemu ya nywele zake, sehemu ya kucha zake, au sehemu alipokanyaga nyoyo yake, ama ashbaha dhalik. Ama hii kuandika jadwali na kadha, kutumia vile vituo 20 na kutumia vile vituo 28 vya mwezi, kutumia zile astrology 12 na sawa na mfano wa hizo ambazo zinatumika, zile nyota, zile falak ambazo zinatumika, hii athari yake huwa ni kidogo. Na ndio maana kwa sababu tayari wameshajichukulia hilo, hujikuta kwa sababu wanataka kuaminika, wanaongeza na shay'un min al-kadhib ili waweze kuaminika kwamba wao ni wataalamu zaidi, na wakifanya jambo lao huwa halirudi nyuma. Lakini hii pia ni aina miongoni mwa aina za uchawi, na yote haya hayaathiri isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayaathiri isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mambo ambayo yanakuwa uchawi, uchawi unakuwa kwa mambo hayo, yakunu sihru birashi, mtu anaroga kwa kutupa maji, kurashia maji sehemu, ambao kwa miaka hii ya nyuma, sijui sasa hivi sioni, lakini ilikuwa imekithiri sana mambo ya kuogeshwa, mapanda njia, kuvunja vyungu, mapanda njia vyungu ambavyo tayari vimechemshwa madawa huko na mfano wake, na mioshi mbalimbali ambayo mioshi hiyo ima kwa vitu vichungu au vitu visivyokuwa vichungu, kwa malengo na makusudio ya kumroga mtu fulani. Akipita pale akikanyaga sehemu ile bado kuna athari, na maana ile kitu kikaa muda mwingi au masaa mengi au masiku mengi, kile kitu moja kwa moja kinabatilika. Lakini hii moja katika njia ya uchawi. Uchawi unawekwa katika sehemu fulani katika ardhi, ili akija mtu akikanyaga anaathirika biidhnillah. Na hii lazima uweke kaidi, anaathirika na ule uchawi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawakuwa ni wenye kumdhuru yoyote katika huo uchawi isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad la yuathir biidhnillahi lilabd, na anaweza akatega vitu njiani na wewe ukavikanyaga ukavivuka, bado vina nguvu, na Allah akakuhifadhi mja wake kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni aina ya ngapi? Aina ya nne. Aina ya tano ya uchawi, yakunu sihru bilaqdi, uchawi unakuwa kwa mafundo, au biluqadi, kwa mafundo. Wadhalika bi an ya'khudha as-sahiru min al-mashhuri atharan, hii inakuwa mchawi anakwenda kwa yule anayetaka kumroga, anachukua athari yake, kitu chochote kilichokuwa kinagusana na mwili wake, kashari au qit'atun min malabisihi, kama nywele au sehemu ya kipande katika nguo zake au kiato chake, kinakwenda kushughulikiwa. Yaqidu alaiha khaytan, anakwenda kufunga kamba au anakwenda kutia mambo fulani. Thumma yanfuthu fiha binafasihi alkhabith, kisha anapuliza kwa pumzi yake iliyokuwa chafu, iliyokuwa imeambatana na nia chafu, baada ya kutekeleza masharti aliyepewa na sheitani. Kisha yule aliyefanyiwa hayo Anaathirika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na anaweza asiathirike kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uchawi wa aina hii amerogwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amerogwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi mushtin wa mushata, katika yani kilichotumika ni yale mabaki yaliyobaki katika kichana, tumika nywele zake ambazo zilizotoka baada ya kuchana, kawekwa ndani yake uchawi, kisha zile nywele zikafichwa zikawekwa sehemu ya mbali kabisa, kama wale wenyeji wa maeneo ya pwani au hapa hapa Kigoma. Zamani tulikuwa miji yetu hii ilikuwa na minazi mingi. Mnazi unapotaka kutoa yale maua yake huwa yamefungwa kitu fulani, kisha baadaye kichanue, afu yale maua ya mwagiki mule ndani mule katika yale maua yaliyokauka, ndio uchawi huo ulifungwa, uliwekwa ukafungwa, kisha ukaenda kutupwa. Sasa yeye aliwekewa katika kidude kama hicho cha mtende, inaitwa jufi tala'i nakhl. Kisha yule mchawi akakichukua kile na ule uchawi, kisha kifunga akakitupa ndani ya kisima. Na hii sifa hii au hii sura imeelezwa, ameeleza al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hata hadithi nzima ambayo inaelezea sura hii. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akawa amerogwa katika sura kama hii, lakini kilichotumika ni nini? Athari ya moja katika viungo vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni nywele. Na waliofanya hivyo walisubiri wakati amemaliza kuchana kile kichana chake kikawa kimechukuliwa zile athari za zile nywele zake, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarogwa. Ikaja mafundisho, Jibril akatumwa na Allah kuja kumwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amerogwa, na baada ya hapo kumpa sura mbili ambayo ni suratu Al-Falaq na suratu An-Nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazisoma sura zile na uchawi ule ukawa umeondoka. Na hii ni dalili kwamba uchawi una athari na unadhuru biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Uchawi una athari na unadhuru biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja katika njia kama hizi zikitumiwa na mtu yoyote, basi tambua kwamba mtu huyu ni mchawi na alichokifanya ni uchawi. Sawa kitakuwa kimedhuru au hakitokuwa kimedhuru, haya yote yanatokana na idhini ya Allah na hifadhi yake na yale ambayo aliyokadiria kwa mja yule. Lakini tunachokiongelea hapa, mtu huyu atakuwa amefanya moja katika mambo ya uchawi. Kwa ala kulli hali, wachawi wa aina hii wako wengi. Wachawi wa sura kama hizi tulizozieleza wako wengi. Nini ambacho tunatakiwa tukifahamu, ambao ndio maudhui yetu katika muhadhara wetu? Katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu, tufahamu uchawi unapatikana wapi na njia ya kuutoa ni ipi. Uchawi unapatikana wapi na njia ya kuutoa ni ipi? Tariqatu ma'rifati makani sihir. Yurafu makanu sihir bi amrayn mashru'ain. Sehemu ya uchawi inafahamika kwa mambo mawili ya kisheria. Imma binutqil jinni alharis, imma utaujua huu uchawi huu na upo sehemu fulani kwa jini kuongea. Katika moja ya mbinu za wachawi, wakisha kuroga kisha wanakuwekea jini ambaye huyu jini anaitwa jinul haris fi jasadil mashhur, ni jini anayelinda kile kiwiliwili cha yule aliyerogwa. Wanakuroga kisha anakuwekea kiumbe ambacho kitakuwa siku zote kinalinda ule uchawi usikutoke. Ukisomea ruqya kile kitu kinapanda, kinasema maneno au kinaweza kisiseme maneno, lakini yule ndiyo mlinzi anayelinda ule uchawi usiondoke. Na kama mnaweza mkaona kwa Nyinyi watu wa Kigoma, haya yametokea sana katika, kama sio kwako basi nyumba ya jirani au nyumba ya ndugu yako, nyumba ya rafiki yako, kwamba kuna mtu kapatwa na mashaitani huko alikoyapata, lakini msingi mzima wa yule shaitani na anayesumbua siku zote anakuwa ni yule nani? Yule shaitani. Kisha maradhi mengine yanakuja baadaye, ima akili zinakuwa hazipo, au anakuwa anasahau sana, au anapatwa na maumivu sehemu fulani, lakini kila ambapo anapotaka kufanyiwa tiba, basi yule mlinzi anakuwa anakasirika, anasimama, anasema maneno makali, mkifanya hivi nitamuua, mkifanya hivi nitakata roho yake, huyu mtamkosa, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Thumma baada dhalika, kwa sababu yeye yuko pale kama khadim, kama mtumishi, ambaye mimi nimetuma mtu fulani, au mimi kuna watu wameniambia nije, au mimi kuna watu fulani wameniambia nikae kwa huyu mtu mpaka pale ambapo nitakapohakikisha roho yake imetoka. Ama ashbaha dhalika. Haya ni mambo ya kawaida ambayo yanasikika, yanaonekana, ama ashbaha dhalika. Wewe Muislamu ambaye unayemuwahid Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa uchukue daira gani? Ufanye nini? Kwanza upingane na yule jini na yule sheitani, na umtegemee Allah, na urejee kwenye tiba za kisheria. Urejee kwenye tiba za kisheria ambazo kwa mtu mwingine asiyemuwahid Allah anaweza akaona ni vitu vya kawaida kawaida, lakini hizo ndio tiba za kisheria zilizofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo akisomewa Qur'ani anasema sehemu, wakati mwingine husema mpaka sehemu uchawi ulipo. Asema huyu amewekewa uchawi wake sehemu fulani, nendeni sehemu fulani mkaondoe kitu fulani, mkiondoa kitu hicho basi tayari atakuwa amepona. Au jamani, basi mimi nimechoka, nimekoma, naondoka. Baada ya kusomea ruqya za kisheria, akiondoka yeye, unakuta yule mtu tayari anapata afadhali na ahueni, kisha anapona biidhnillahi karim. Kwa hii ni moja ya njia ambazo unaweza ukajua uchawi uko wapi kwa mtu ambaye aliyefanyiwa uchawi, na baada ya kufanya hii, baada ya kujua hivyo, basi uchawi ule ukawa umeondoka. Njia ya pili, inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akampa uoni yule ambaye aliyerogwa sehemu ambapo kulipowekwa uchawi wake, ima kwa njia ya ndoto au kwa njia ya kawaida tu, akaenda akaona kuna kitu fulani kimetegwa, kuna sehemu kuna hirizi, au kuna sehemu kuna chungu, au kuna sehemu kuna kadha. Akikichukua kile kitu kisha akasoma zile aya, akamwita shekhe akamsomea zile aya za ibtalu sihr, akachoma ule uchawi, na hayana hata bila kusoma aya za ibtalu sihr. Uchawi kama uchawi ni kitu, ni madi, ni madi, ni kitu chenye kuonekana aslan. Kikiwa kitaonekana kama uchawi, ukakichukua ukakiweka petroli ukachoma, khalas ishabatilika. Maana kule kubaki kwake ndio kuathiri kwake, na kule kuchomeka kwake basi tayari kimeshaathirika. Lakini alahsan ni utangulizi adhkari kisha baadaye ubatilike. Kwa hayana na watu huwa wanaona wenyewe katika ndoto, au ahyanan anaweza akaja kwa mtu ambaye ana khibra katika mambo ya ruqya akamwelezea, akasema wewe utakuwa na jambo fulani katika kitu fulani, chukua sanamaki, kunywa, harisha, tapika, biidhnillah ile sanamaki baada ya kutapika katapika na sehemu katika sehemu ya uchawi ambayo tayari umekula, خلاص ukapona biidhnillah, biidhnillah alkarim. Naam, hii pia ni njia ya pili. Kisha ngoja tutaje sababu mbili za kuondoka uchawi baada ya kuwa tayari umeshajua. Ngoja tutaje sababu mbili za kuondoka uchawi baada ya kuwa tayari ushajua. Na hizi sababu zinakutaka sana uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kwanza ni dua. Kwa mtu ambaye anahisi amerogwa, basi ajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposema dua, hatuwaambii mwende kwa wale waganga ambao tuliowataja wa kiustazi wanaodai kwamba wamesoma hali ya kuwa hawakusoma elimu ya dini. Tunakufahamisheni mwende kwa waganga, kwa mashehe ambao mashehe hao ni wanaaminika dini yao, atakuelekeza baadhi ya adhkari, na baadhi ya adhkari hazihitaji hata kuelekezwa, kwa maana kuwe na kazi kubwa sana ya kumwelekeza mtu.
Kusoma suratul Fatiha, mauidhataini, mauidhatani, kusoma suratul Kafirun, Ayatul Kursi, aya mbili zile za mwishoni kabisa mwa suratul Baqara, ayati katika suratul A'raf, ayati katika surati Yunus, suratul Jinni na mfano wake. Kusoma zile sura na baadhi ya aya, kisha biidhnillahil karim utakuwa umeepukana na jambo kama hilo. Imekuja kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inamjia hali fulani kwamba kuna kitu anafanya, wama yafalu, hali yakuwa hakifanyi. Hatta idha kana dhata yaumin au dhata lailatin, mpaka ikatokea siku moja au usiku mmoja, daa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thumma daa thumma daa thumma daa fastajaba Allahu duaa, kisha Allah akapokea dua yake. Bimaana ile hali ikawa imemuondokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake dua inaondoa uchawi kwa mtu ambaye anahisi kwamba amerogwa. Hakuna haja ya kwenda kwa waganga ambao watakutengenezea matatizo zaidi ya yale ambayo unayohisi unayo.